Chama hiki kipo kwa ajili ya maslahi mapana ya wafugaji na si wanaharakati wanaoandika mitandaoni. Na kwanza ni waonye wale wote ambao wanaandika andika mitandaoni. Sisi baada ya uchaguzi kukamilika tarehe 8, wafugaji wote walirejea majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli. Na sisi tumewaahidi kwamba tutafanya kazi. Sasa kwa sababu tumepewa majukumu, hatutaki mambo mengine yanayoendelea. Kama aliyegombea amekosa nafasi, arudi akafanya kazi zingine. Na hata mwalimu alisema ukiona mtu anang'ang'ania kwenda Ikulu kwa gharama yote ile, mtu huyu ni hatari sana.
Tuwaombe wafugaji wetu nchi nzima waliochaguliwa kwa ngazi zote za wilaya, za kanda hadi taifa, waendelee na majukumu yao kama kawaida. Uongozi upo, unaendelea kufanya kazi, na wao waendelee kutoa ushirikiano kwa namna yoyote ile kadiri ya majukumu aliyopewa katika chaguzi ambazo zimefanyika. Lakini pia sisi kama uongozi na sisi kama chama tunaendelea kufuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi kuona kwa nini mwenyekiti alichukua hatua hiyo. Nadhani na baadaye ikilazimika tunaweza tukachukua hatua za kisheria dhidi yake yeye kama yeye juu ya barua hii, kwa sababu ameleta taharuki. Chama cha wafugaji kina kazi nyingi sana, kinasajili wafugaji kwa njia ya kielektroniki, kuna mambo mbalimbali tunashirikiana na serikali. Juzi tulikuwa tunatenga maeneo ya malisho kwa na Wizara ya Mifugo. Shughuli hizi kwa sasa zimesimama kwa sababu ya taharuki hiyo. Sasa hizi ni hasara kwenye taasisi. Kwa hiyo hili swala hatutalikalia kimya, lazima tutachukua hatua zinazostahili.
Imetukera sana kama wafugaji. Hii sio chama la mtu binafsi, sio kikundi. Hii chama sio kikundi cha watu wachache, ni Watanzania wengi, wafugaji wote Tanzania hii. Kwa hiyo mimi naomba niseme kiukweli, binafsi na ilaani na watu wote wafugaji Tanzania hii waliani kitendo hichi, kwa sababu viongozi wetu walioshinda pale, hata kama ulikuwa hukubali naye, kama mtu ameshashinda ameshinda. Kwa hiyo kama ameshachaguliwa na watu, wewe kubali.
Kwa hiyo mimi niwaombe wafugaji kote Tanzania, wengi wananifahamu kwa sababu nimekuwa katika kamati ya nyanda za malisho, migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, waendelee na shughuli zao, wapuuze tangazo lolote, hata kama litafuata lingine walipuuze, kwa sababu katika majibu yote mtu ambaye anapaswa kuyajibu ambayo alikuwa ameandikwa ni mwenyekiti wa tume na wajumbe wake.